Ngoja nije.
Sisi tulikuja leo hapa tukiwa tuna mategemeo kwamba wiki iliyopita jaji aliamuru aitwe mtu wa RITA hapa kuweza kuthibitisha ile barua, lakini pia aitwe katibu wa bodi yetu iliyopata usajili Thomas Malima kuweza kuthibitisha maamuzi ya maombi ya kufuta kesi. Lakini kilichotokea leo, na nadhani kwa taratibu tu za kimahakama, hayo hayakufanyika, na sisi kama CUF upande wetu tunakubaliana na busara na hekima iliyotumiwa na mahakama kuto kumhoji mtu wa RITA na katibu wetu wa bodi, na badala yake wameendelea na utaratibu ule ule wa kusikiliza mapingamizi. Sasa katika hatua hii ya mapingamizi, sisi kama CUF hatuna cha kusema kwa sababu anayeshtakiwa mpaka sasa kwenye kesi iliyotajwa leo ni msajili na mwanasheria wa serikali. Kwa hiyo hao ndio wanaweza wakasema katika hili. Sisi CUF bado hatujaingia katika hili. Kwa hiyo hiyo wiki ya siku ya tarehe 6 iliyotajwa tutaangalia mapingamizi wa wanasheria wa mwanasheria wa serikali watasema. Kwa sisi position yetu kama chama, kama bodi iliyopata usajili, hatuna cha kuzungumza kwenye maamuzi yaliyofanyika leo, kwa sababu kesi iliyopo na iliyotajwa leo haihusu bodi ya wadhamini iliyopata usajili. Kwa hivyo pia tutaeleza wanachama wetu wawe na utulivu. Tarehe 6 tutafuata utaratibu ulioamuliwa na mahakama hapa leo.
Leo ilikuwa inakuja kusikilizwa ile maombi namba 21 ambapo bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF iliwasilisha mahakamani kuiomba mahakama itoe kibali kuweza kushtakiwa msajili wa vyama vya siasa kwa kitendo chake cha kutoa ruzuku ya chama cha wananchi CUF kwa upande wa Profesa Lipumba, upande ambao unaaminika na unajulikana na chama cha wananchi CUF kwamba sio wanachama na sio uongozi halali wa hiki chama. Kwa hiyo maombi yao yalikuwa yanakuja kusikilizwa leo, lakini kama mtakumbuka tulipokuja hapa mahakamani tarehe 21 mwezi huu wa 6 ilitolewa amri kwa sababu ulizuka utata. Kuna watu walijitokeza hapa mahakamani na wakidai wametumwa na bodi ya wadhamini kuja kuondoa kesi iliyopo hapa mahakamani. Kwa utata ule ulikuwa mkubwa, na mahakama ikatoa maelekezo kwamba watu wa RITA waje pamoja na wengine watoe ushahidi ni kwa namna gani ukweli ukoje juu ya hilo. Sasa leo tulipokuja mahakamani, pamoja na kwamba hawa watu walikuwa wamekuja kwa ajili ya kutoa hayo maelezo, lakini ikaonekana kuna utata mkubwa, utata ambao hauwezi ukapata ufumbuzi ulio wa moja kwa moja mpaka kwanza yale mapingamizi ambayo yalikuwa yametolewa kabla haujazuka huu utata wa usajili wa watu wengine kutatuliwa. Kwa hiyo yale mapingamizi inabidi kwanza yasikilizwe, mahakama itoe maamuzi juu ya yale mapingamizi, alafu ndio tutakwenda kwenye hatua nyingine. Na ndio maana mtaona leo pale mahakamani hatukuweza kuendelea na hiyo hatua ya kusikiliza maelezo juu ya usajili wa bodi inayopingwa, na badala yake mahakama imepanga tarehe ya kusikiliza pingamizi ambalo lilikuwa limewasilishwa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali dhidi ya haya maombi. Kwa hivyo, kutokana na msimamo huo, bado bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF inawakilishwa na mimi Juma Nasoro wakili na msomi Daimu Halfani, Pamoja na msomi wakili Hashimu Mzirai. Kwa pamoja tunaendelea kuiwakilisha CUF, chama cha wananchi, kama ambavyo tumekuwa tukifanya awali mpaka mtakapotaarifiwa vinginevyo, na tunaamini hii.
Umesema kwamba kuna utata ambao umebainika uliopelekea swala ambalo ilikuwa lifanyike leo, uhalali, RITA kuja kutoa uthibitisho wa uhalali wa hii bodi inayodaiwa kusajiliwa na RITA. Kama unaweza ukatuambia pengine ni utata gani kama haitaathiri mwenendo ulioko mahakamani?
Kwanza pingamizi lililowekwa halijadili usajili wa hiyo bodi ambayo inadaiwa imesajiliwa. Kwa hivyo utata huo utatatuliwa kwa namna ambayo taratibu za kisheria zinavyotaka. Na taarifa tulionayo mpaka sasa, nafikiri viongozi wa chama watawapeni taarifa, ipo kesi imeshafunguliwa ambayo ni namba 13 ya mwaka 2017 kupinga kitendo cha msajili ofisi ya RITA kusajili bodi ambayo chama haitambui. Kwa hiyo hiyo wataieleza vizuri viongozi wa chama ambao nafikiri wako hapa na mtaongea nao. Lakini utata uliojitokeza ni kwamba hii kesi ilifunguliwa na bodi ya wadhamini, ambapo kiapo cha kusapoti kesi hii kiliwasilishwa na katibu mkuu wa chama ambaye ni Maalim Seif Sharif Hamad, na miongoni mwa wadaiwa ni mtu anaitwa Thomas Malima. Sasa utata unaojitokeza, huyu Thomas Malima na wenzake, yeye leo amegeuka kuwa ni muombaji kwenye kesi hii na anaiomba mahakama kufuta kesi kama yeye ni muombaji ambayo kesi ilikuwa dhidi yake. Sasa huo utata ni mkubwa na ambao unahitaji jicho la mahakama kuweza kuutatua. Nafikiri nitakuwa nimeelewa.
Okay. Kwa hiyo uamuzi utakaotolewa kulingana na pingamizi lililoletwa, unadhani unaweza ukaondoa automatically shauri lililoletwa na upande mwingine unaotaka kufuta hizi kesi?
Siwezi kufikiria Mheshimiwa Jaji atatoa uamuzi gani, lakini niwaambie tu utatoka uamuzi wa haki.
Waheshimiwa, naitwa Jorand Bashange. Mimi kwa sasa hivi ni naibu na kaimu naibu katibu mkuu baada ya Magdalena Sakaya kuwa amesimamishwa, lakini mimi ni mkurugenzi wa fedha, na kwa maana ya katiba yetu ya Chama cha Wananchi CUF, mimi ndiye katibu halali wa bodi ya wadhamini ya CUF ambaye nimefungua kesi, na sisi ndio tumewaajiri wasomi mawakili hawa kusimamia kesi hii. Sitaki kurudia aliyosema kwamba aliyekuwa mshtakiwa akageuka kuwa mdai anataka kufuta kesi, hiyo tunaiachia mahakama. Lakini ambacho tunakifanya kama alivyosema wasomi wetu mawakili ni kwamba tumejipanga vizuri. Jana katibu mkuu alitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu kugushi nyaraka kulikofanyika na RITA, na ndio mautata yanayokuja mengi na msajili wa vyama vya siasa, mkiyaona ni aibu tupu. Hatukupenda kutoa nyaraka kwa sababu swala liko mahakamani, tusije tukaharibu taratibu. Lakini mkiyaona ni mambo ya aibu tupu. Msajili mtungi anaweza kufanya haya akiwa jaji, RITA wanasheria wanaweza kufanya mambo yale. Sasa tusubiri hayo mapingamizi yao. Lakini tunachotaka kusema sasa, katibu mkuu alikwisha kusema tarehe 9 mwezi wa 4 tulipokuwa Ramada kwamba watawala wanatusukumiza ukutani, tukishafika ukutani tutageuka. Kwa hili tukio la juzi la RITA na msajili wa vyama vya siasa, niseme wametufikisha ukutani, sasa tunageuka. Kwa hiyo haya yatakayoendelea baada ya kusikiliza mapingamizi, kuna mambo mengi yapo hapa, tumeshafanya vitu, wasomi wetu wameshafanya kazi yao kubwa, tutawajulisha kadri itakavyokuwa, kwa sababu iko kwenye process ya mahakama, lakini tumeko vizuri na kupitia vyombo vya habari wanachama wetu wakae imara kwamba chama chao kipo katika mikono salama. Na kuanzia sasa mnaona wabunge wetu wote wameacha shughuli za bunge, kila siku ya kesi watakuja mahakamani hapa kuhakikisha kwamba wao pamoja na bodi wanahakikisha chama chao kinabaki katika mikono salama. Asanteni sana.
Mheshimiwa, naomba.